Kwanza kwa upande wetu sisi tunazungumza sisi kwamba sisi tumejiandaa vizuri na mchezo wa kesho, ila tu mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Rayon ni timu nzuri na tuna respect kwa sababu ni mabingwa wa Rwanda, ila tu kwa upande wetu tumejiandaa vizuri na wachezaji ambao waliopata injury wamerudi kama watatu, nadhani kikosi kitaimarika kwa ajili ya mchezo wa kesho, ila tu la msingi kumwomba Mungu na kuweza kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Ni kweli kwa sababu kama timu haifanyi vizuri washabiki hawezi kuja, ila kwa mashindano ya kimataifa sisi tunajua kwamba ndio nafasi yetu pekee, kwa sababu kwenye ligi tumekosa, ila tuna mpango wa kufika mbali katika mashindano haya. Ndio maana kwamba nawaomba washabiki wa Yanga na Tanzania kwa jumla wajitokeze kwa wingi ili waweze kutupa support katika mchezo wetu wa kesho, na ushindi wa kesho utatuonyesha njia ya kusonga mbele, kwa sababu mashindano haya lazima ushinde nyumbani. Unaposhinda nyumbani unajiongezea kipato katika kufanya vizuri katika next game. Rayon hatujakutana nao kipindi kirefu kwa sababu sisi tumekutana na APR. Yeah, Rayon ni timu nzuri kwa sababu ni mabingwa, ila tunajua kwamba mchezo wa mpira ni uwanjani. Atakayechanga karata vizuri atashinda. Kwa upande wetu sisi tumejiandaa vizuri, ila mimi nawaheshimu kwa sababu nimewaona katika mechi ya Gor Mahia, ni timu nzuri, ni timu ambayo wako physical, wako vizuri, ila tuko upande wetu sisi tumejipanga vizuri, watu wanafanya mazoezi vizuri, na kila mmoja ambaye atakayepata nafasi tomorrow ataweza kufanya vizuri na kuweza kuiletea ushindi timu ya Yanga na Tanzania kwa ujumla. Kwa kweli tulikosea kipindi ambacho tunacheza na wa Botswana, kwa sababu baadaye tukajenga kusema kwamba bana, ili mashindano ya kimataifa uweze kuqualify lazima upate mtaji mzuri nyumbani. Ndio maana hatujarejea tena makosa tulipocheza na Ethiopia, tumeona tumeweza kupata goli zetu mbili zimeweza kutusaidia na tukaweza kusonga mbele. Nadhani mechi ya kesho ni mechi ambayo ni ngumu sana, na wa respect Rayon ni timu nzuri, ila lazima tupate kipato hata goli moja ukiweza kushinda, muhimu 3 points. Nadhani ushindi wote wa kesho utatufanya sisi na mashabiki wa Tanzania na mashabiki wa Yanga waweze kurudi tena kuweza kutupa nguvu, na unajua bila wao sisi hatuwezi kufika. Wao ndio watakuja watatupa hamasa, ni kwa sababu wao ni wachezaji wa 12 ambao wanaweza kutusaidia sisi tukaweza kupata ushindi tomorrow. Ila tu mechi ya kesho kila mmoja atakayepata nafasi, wachezaji wa Yanga wataitumikia vizuri na wataweza kutupatia ushindi.